Nandy, Nandy, hizi shilingi ngapi hizi Nandy hizi? Nandy hizi shilingi ngapi hizi? Shilingi ngapi hizo Nandy, shilingi ngapi? Yaani nyimbo imekaa trending wiki mbili, siku nne mfululizo ndo hizi zimejaa jamani. Jamani, Nandy naomba hata moja. Kiukweli Nandy naomba hata, Nandy naomba hata kibunda. Nandy hata kibunda kimoja Nandy. Nandy usifanye hivyo Nandy, hapana. Nandy hapana. Hapana, nipe. Bwana, hata bwana ndugu ya Billnass, ndugu yangu Billnass, naombeni ndugu yangu.
Mwijaku, Mwijaku. Mwijaku nakupa mimi, nakupa mimi, mimi nakupa.
Hapana, naombeni. Naombeni. Naombeni hata kibunda kimoja.
Unapewa hela. Unapewa.
Haiwezekani.
Mama.
Jamani, hawafanani magari tu. Anahesabu. Anahesabu Nandy. Nandy anahesabu. Anahesabu. Nimepewa hii. Hii ya kwangu. Nenga hii ya kwangu.
Bana hapa sina inatosha mafuta. Mwijaku sifu tenki wiki.
Hii ya kwangu. Hii full tank.
Wiki.
Jamani, tunaposema mziki unalipa muelewe. Nandy kahesabu hizi.
Ngoja.
Mmeziona hizi?
Ngoja.
Kahesabu. Bwana Billnass, kama wapenzi asanteni.
Ah, usijali.
Na haya ndio maisha yenu, hizi pesa za kununulia juisi, ice cream, si ndio?
Mimi mchezo na hela sina. Huyu tu.
Kwa haya ndio maisha yenu, si ndio? Bwana, hawa wapenda nao wanatembea na pesa na mmeona hapa ushuhuda huu hapa. Wamesema Mwijaku nenda kaeke mafuta. Sisi tunaotembelea Toyota tunaishi kwa shida sana. Hii ni BM na namba haina. Mziki unalipa, mkiombea fanyeni kazi mwe mnatuelewa jamani.
Inapata namba very soon. Ikipata namba utakutana nayo.
Bwana Billnass, inaonekana unataka kufanya biashara za magari.
Kwa nini?
Nimeona kama jina lako linatembea sana kwa kuagiza malori. Kuna malori kama mawili unataka kuleta mjini.
Ah, inshallah hizo ni habari nzuri ikinini.
Kunywa juice kidogo.
Sogea basi tuondoke.
Ndio mnaondoka eh? Nandy kwa baadaye mnaruhusu je Nandy nani kule? Bride eh?
Karibu.
Mtakuwa wawili. Asanteni sana.
Karibu Mwijaku.
Tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media, na kama umechelewa kuingia basi utakuwa umepitwa. Do Me ya Nandy na Billnass ilikuwa live hapa hapa kwenye Leo Tena.
Mambo yamewapita.
Yes. Lakini bado hapa kwenye kucheza hapa kuna kajumbali hivi kalikuwa kanaendelea endelea.
Nandy anaona aibu alipo.
Sioni aibu bwana.
Lakini mimi nawapongeza kwa hilo. So tena ndo watu basi ndo USB vipi? Unajua wao wanadili na jamii kubwa, wanajua kuna heshima fulani sehemu, ndio eh?
Iwe nongwa.
Unajua kuna wazazi wanatuona.
Kuna watoto, kuna nini. Kama mambo hayo yapo, yapo tu. Unajua ile?
Kabisa.
Tuna benki mahusiano. Hii habari ikufikie Nandy pamoja na Billnass na wewe ambao unaisikiliza.
Benki mahusiano sio?
Yes, Leo Tena Clouds FM kwa muda huu tuna benki mahusiano. Nina habari nzuri ninayowapa kutoka Equity Bank. Tunatambua hakuna sisi bila wewe, na ndio maana tuna benki katika mahusiano yetu. Kama mna mahusiano ya kawaida na nini na nini na nini, sasa mambo yanakwenda mbali zaidi. Tuna benki mahusiano kwa sababu mahusiano yetu ndio usukani ambao unaongoza familia yetu, au sio? Kuwa na uhusiano bora usio na kikomo, na ndio maisha halisi. Kuna maisha bila mahusiano?
Hapana.
Hakuna.
Hapana.
Haiwezekani. Tunatambua mahusiano thabiti hujengwa katika misingi iliyokuwa imara. Huyo ametoka huku, huyo ametoka huku, mahusiano pale mkiunganisha mkakaa, lazima mtadumu. Yenye uaminifu, hiyo ndio nguzo kubwa. Asikuongope mtu. Unaambiwa uaminifu ni gharama kubwa sana.
Kabisa.
Ukivunja uaminifu, gharama yake huwezi kuirudisha hata kwa shilingi ngapi. Kama nafsi ya mtu inakataa, inakataa tu.
Kabisa.
Mawasiliano, maelewano, ukweli na uwazi, kusaidiana na pia kujali, hivyo vyote ndivyo vinavyotuunganisha na kuwa familia isiyo tetereka. Kwenye mahusiano kulikuwa kuna uongo uongo gea,
Mambo hayawezi kunyooka.
Hamwezi kufika.
maisha yanakuwa magumu, maisha yanakuwa magumu sana.
Kabisa.
Hata mtu anaweza akakwambia kitu cha maana ukawa lakini muongo. Hapo kuna maisha.
Hakuna mwenzangu.
Sasa tukiwa na nia kutimiza ndoto zetu, kufikia malengo yetu kimaisha na kufurahia mafanikio yetu kwa pamoja, tuna benki mahusiano, kwa sababu hakuna sisi bila wewe. Hiyo ndo habari kutoka Equity Bank. Tunakusikiliza, tunakujali. Leo nawakaribisha kwenye Leo Tena Equity Bank. Lakini zaidi na zaidi na zaidi unaweza ukajiuliza tuna benki mahusiano kivipi? Udau katuambia hapa hapa kwenye Leo Tena tutakuwa tunaendelea kuwafahamisha kadri siku zinavyokwenda.
Umeona eh? Mtu anaweza akashangaa.
Lakini pia tunao Vodacom ambao hii ni kwa mara ya kwanza Tanzania.
Nandy njoo. Inasemekana nyinyi hamfanani nguo tu, mnafanana hadi magari. Nimeona pale pale, nimeona BM na hapa nimeona BM. Kitu gani kingine mnafanana?
Yaani vitu vyote, simu, nimeshamwodea iPhone 12 yake na mimi na 12 yangu.
Simu mnafanana tayari. Mbusu basi.
Kwa hiyo yeah, nikinunua simu namnunulia na yeye, wakitoa simu mpya vitu vya kawaida kawaida hivi.
Wa. Hawa wanafanana kila kitu, na hapa alipo wamefanana hadi boxer za VIP wamevaa.
Ah,
Na ndo raha ya mapenzi. Naambie we na mwenzio mnafanana nini?
na
Na nikuwakumbushe tu, Do Me inafanya vizuri, iko trending siku ya 4 mfululizo. Kuna watu wanaumwa, kuna watu mapigo ya moyo yamebadilika kwa sababu tu ya Do Me.
picha.
Hawa wanafanana kila kitu, wamefanana na maboksa. Wewe unafanana kitu gani na mwenzio? Nijibu hapo chini.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.